Mi kwa jina naitwa Lea Charles. Ukatili wa kijinsia sisi huku ni upo sana, akina mama tunanyanyasika, maana utakuta hata kwenye mashamba wamiliki ni wanaume, mnauza hata chakula mwanaume ndo mtawala, unaweza ukakotwa hata chakula ndani, mwanaume ndo anamiliki. Utawala wa kina mama sisi hatuna, tunanyanyasika. Sasa tunaomba tusaidiwe, tunaomba msaada. Sasa sisi tunanyanyasika akina mama huku kijijini, msaada hatuna. Tunakaa sasa na wale jukwaa la akina mama tunajadili mpaka chakula tunasema kwamba labda tuwe tunaweka kwenye magala, akichukua na mimi nachukua naweka kwenye gala, bora itanisaidia watoto wangu na mimi watakula. Na akiniuliza chakula unapeleka wapi, nitasema nimeweka kwenye gala.
Naitwa Juliana Masaru, nakaa Nyamarogo. Kwa upande wa ardhi kuna unyanyapaa kwa hawa baba, maana wao wanajua kwamba mambo mfano kama ya mirathi, wanajua wao mkizaliwa familia moja, wanawake na wanawake na wanawake na wanaume, mwanamke anakuwa hana haki, wanaume ndo wana haki. Kwa hiyo hata kama utafuatilia nani mambo ya mirathi, wanakuambia wewe huhusiki.
Katika hali ya umiliki wa ardhi katika kijiji chetu, sana sana mmiliki wa ardhi ni mwanaume ndani ya familia. Hali ya umiliki wa ardhi inadili sana kwa mwanaume kulingana na hali ambayo tumeilisi kutoka kwa mababu zetu.
Inatuathiri sana wakati wa kunyanyaswa, kwa kunyanyaswa, sisi wanawake tunanyanyaswa kwa kijinsia, kwa kuwa hatuna mamlaka sana ya kufanyaje, ya kuwa tunayoimiliki ardhi, tunanyanyaswa hivyo.
Wanazozipata akina mama na watoto kwa mfumo rasmi sasa, kwa maana ya serikali, zitatuliwe bila kupindishwa pindishwa. Mambo mengi sana na kesi zao nyingi zinaishia kule.